Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Leo tena ama kwa hakika tupo katika mwendelezo wa vipindi vinavyopatikana katika chaneli yetu hii. Tunakuomba uwe pamoja nasi na uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kuyapata matukio yetu ama vipindi vyetu vinavyoendelea. Leo tena tupo katika mjadala ambao kwamba umesambaa katika wiki hii kwenye mitandao ya kijamii ikimweleza bwana mmoja akitoa ushuhuda wake mwanzo wa yeye kuwa Muislamu na kwa nini alitoka kwenye Uislamu, na akatoa baadhi ya vithibitisho kwenye aya pia na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisemea kwamba hizo ndio sababu kwa namna yeye alivyozitafasiri. Lakini leo tena tupo na ustazi wetu, shekhe wetu Sheikh Shafi Shomari akitueleza na tukimtaka atueleze juu yale ya kwamba ambayo huyu bwana akieleza ndiyo sababu ya yeye kutoka kwenye Uislamu na akitaka kuwafikishia ujumbe kwa yale ambayo watu yamemueleza. Na swali miongoni mwa maswali ambayo kwamba Sheikh Shafi leo tunakuletea uyajibu au uyaeleze kwa faida ya watu ambao wanakutazama na wanakufuatilia ni huyu jamaa yetu ambaye kwamba tunahitaji tumweke sawa kwa niaba ya watu wengine ambao kwamba huenda kwa sababu yake washamfata, wapo nyuma yake. Na swali la kwanza alikuwa anasema, na hili swali sisi tumelitengeneza kwa yale maelezo yake. Je, bila kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima wa milele? Hilo ni swali ambalo kwamba tumelitengeneza, ni swali letu la kwanza na tutaendelea. Tunakutaka Sheikh Shafi tuweke wazi, je, bila kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu hakuna uzima wa milele? Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa chaneli ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni sana. Leo tupo tena hapa inshallah na tumelipokea swali, lakini nataka niwaambie kwamba tunakwenda kuzungumza na watu viwango vya elimu viko vidogo, Sheikh Saidi, na uelewa wao mdogo sana. Huyu bwana kuna klipu moja yeye alishasema kwamba alishawishiwa na Ndacha kupewa pesa na kuahidiwa vitu vingi kuingia katika Ukristo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo aliingia kule kwa sababu ya pesa.
Sawa sawa.
Kama director wetu atakuwa nacho kile kipande, anaweza kuweka kipande chake watu wakakiona kwamba alishawishiwa kwa pesa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kwa sababu hiyo amekosa hoja za msingi. Unajua, unapoamua kufanya jambo alafu huna ushahidi nalo, umefata tu kitu fulani, unakosa hela zile hoja za msingi za kujitetea. Ndicho anachofanya huyu bwana, amekosa hoja za kujitetea ambazo hoja zile zilizomfanya labda atoke upande mmoja aende upande wa pili, hana hoja za msingi.
Sawa sawa.
Lakini swali lake la kwanza Sheikh Saidi nalijibu kama lilivyo, kwa sababu ni mtu ambaye hana maarifa, yani hajui anachokisema kusema kweli. Yani napata tabu kujibu kwa sababu ndo najibu tu, lakini sikupaswa kuzungumza naye kwa namna ya maarifa yake madogo, uelewa wake mdogo, anachokisoma hakifahamu, yani hana uwezo wa kutanua akili za watu.
Sawa.
Lakini anasema kwamba je, ikiwa hukumwamini Yesu kama mwana wa nini?
Ikiwa hukumwamini Yesu au je, bila kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima wa milele?
Sio kweli. Yaani kutoamini Yesu kwamba sio mwana wa Mungu ndo usipate uzima wa milele, hilo hakuna katika Biblia.
Kwa mujibu wake.
Sasa mi nataka wewe usome, soma Yohana 17:3 tuone hiki alichokisema kipo au hakipo. Ndio maana nasema maarifa ya watu yamekuwa madogo, wanaingia mahala kwa sababu ya kuahidiwa pesa au wanaingia mahala kwa sababu ya kufundishwa chuki. Yaani mtu unamuona kabisa huyu ameingia huku lakini hana hoja ile ya msingi. Sasa kusema kwamba mtu asiposema, asipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hana uzima wa milele, maneno hayo katika Biblia hakuna. 17:3 Yohana, umeiona?
Naitafuta hapa.
Kitabu cha Yohana, Agano Jipya, 17:3 Yohana. Unatoka Mathayo, unakuja Marko, Luka, unakuja Yohana. 17:3 Yohana. Kitabu cha Agano Jipya. Ngoja nikusomee mimi.
Hapa naomba uisome, alafu linganisha maneno yake. Je, kama hukumwamini Yesu ni mwana wa Mungu hauna uzima wa milele? Yeye maneno yake na maneno ya Yesu anatufundisha ili tupate uzima wa milele tufanyeje?
Sawa sawa. 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndiyo huu.
Yeye kasemaje kule?
Je, bila kumwamini Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna uzima wa milele?
Uzima wa milele uko wapi sasa pesa?
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe.
Yesu anazungumzia nini sasa? Subiri kwanza, Yesu hapo anazungumzia nini?
Anataka kueleza uzima wa milele ni kitu kuamini huna uzima wa milele.
Uzima. Na yule kasema kama hukumwamini Yesu mwana wa Mungu huna uzima. Sasa Yesu ndo anatuambia huo uzima wa milele wenyewe.
And Yesu naam, ndiyo huu. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unaelewaje?
Kwamba Yesu anamsemea kwamba kuna Mungu wa kweli wa pekee na Mungu amemtuma Yesu Kristo, na sio kwamba usipomwamini Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima wa milele, ila Yesu anataka kwamba kwanza wamwamini Mungu pekee. Kwa maelezo
Ukishamwamini Mungu pekee na Yesu katumwa, huo ndio nini?
ndio uzima wa milele.
Kwa hiyo huyo anayesema kwamba bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu huna uzima wa milele kapata wapi?
Sawa sawa.
Haujanielewa? Akamwelewa Sheikh Saidi, sema nitakufungua akili.
Kwa faida ya watu wote, kwa faida ya watu wote.
Wewe kwanza umenielewa?
Mimi nimekuelewa kwamba kumwamini Mungu wa pekee na ukiamini Yesu ametumwa na Mungu ndio uzima wa milele.
Umenielewaje? Kwani uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele manake ni kuingia peponi.
Sawa sawa.
Huyu anasema kwamba huwezi kuingia peponi kwenye uzima wa milele mpaka uamini Yesu ni mwana
Wa Mungu.
wa Mungu. Maelezo yake yeye anasema ili uende katika uzima wa milele sharti ukubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa. Mungu
Lakini Yesu anatufafanulia ule uzima wa milele ili uupate. Sio kuniamini mimi kama ni mwana wa Mungu. Wakujue ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo.
uliyemtuma
Hakuna neno kuamini mwana wa.
Mungu.
Ili upate uzima wa milele sharti kwanza ukubali kwamba kuna Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu kafanya nini?
Ametumwa.
Katumwa na Mungu. Ndio maana ya uzima wa milele. Sasa huyu anazungumza ujinga kwamba eti usipokubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maneno hayo ameyapata wapi? Kuna katika Biblia maneno kama hayo. Kwa hiyo Yesu ndo kamaliza katika 17:3 Yohana anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo yeyote anayetaka uzima milele sio aamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna andiko hilo katika Biblia. Aamini kwamba Yesu katumwa na nani? Na Mungu, na Mungu wa pekee na wa kweli yupo. Sijui umenielewa vizuri?
Sawa sawa.
Sheikh Said, umenielewa?
Mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri, na kwa faida ya wasikilizaji na imani kwa hapa wameelewa namna yeye alivyotoa andiko lake kwamba ni mwana na kwa maelezo yake kwamba ni mwana wa Mungu, na andiko linasema halitoi neno la mwana wa Mungu.
Hajatoa andiko.
Andiko lilivyosomwa halisemi kwamba ni neno, yani hakuna neno mwana wa Mungu.
Hujaelewa Sheikh Said. Huyu kazungumza, anasema kwamba ili upate uzima wa milele sharti uamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu
Bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu hupati uzima wa milele.
wa milele.
Lakini Yesu anasema hapana, huo uzima wa milele ili upate wajue ya kuwa wewe, sawa, Mungu mmoja watambue na ujue ya kuwa wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Sawa sawa.
Lakini chengine uamini Yesu Kristo katumwa na, mwanaelewa?
Katumwa aliyetumwa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa lazima ukubali kuna Mungu wa pekee na wa kweli na ukubali Yesu katumwa na Mungu kwa maneno ya Yesu. Yeye anasema hapana, ili ukubali upate uzima wa milele lazima ukubali kwamba Yesu mwana wa Mungu, wakati maneno hayo ni uongo, Yesu anayakrashi.
Wa Mungu. Sawa sawa.
Ushanielewa sasa hivi?
Sawa sawa. Sawa sawa. Nishakuelewa.
Huyu anasema kwamba tupate uzima tuseme kwamba Yesu ni mwana, lakini Yesu anasema hapana, uzima wa milele wajue ya kuwa wewe na wa Na Yesu Kristo.
Wa Mungu ni Mungu wa pekee
Kwa hiyo ili upate uzima milele yanatakiwa mambo haya yepi na yepi?
Uliyemtuma. Mawili, Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Basi.
Oh.
Nasema tunazungumza na watu yani mpaka unaona uvivu kuzungumza kwa sababu upeo mdogo sana. Twende swali la pili, amesemaje?
Sawa. Swali la pili alitoa andiko, na nadhani hapo utanisaidia. Alitoa andiko la Yohana 3:36.
Yohana 3:36.
Yohana 3:36 akisema asiyemwamini mwana wa Mungu hana uzima wa milele. Katika andiko hilo, na sisi tukalijengea swali, je, asiyemwamini mwana wa Mungu hana uzima wa milele?
Kwanza atoe neno mwana wa Mungu, asichomeke maneno. Kisoma hilo linasemaje?
Yohana 3:36 inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu
Je, akasemaje?
inamkalia.
Je, akasemaje?
Yeye alisema asiyemwamini mwana wa Mungu hana uzima wa milele. Andiko linasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Kwa hiyo ndo akasema Waislamu kwa andiko hili wanakwenda motoni kwa sababu hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa hapo kuna Kiswahili kikubwa sana. Na nataka nitoe faida kwako na nitoe faida kwa wasikilizaji. Wewe hata hapo hujapaelewa. Rudia tena.
Andiko linasema, narudia andiko Yohana 3:36, kwa mwenye kitabu ataweza kurudia hapo. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Wakristo wanatushtumu sisi Waislamu kwamba sisi hatuamini kwamba Yesu mwana wa Mungu. Si ndio hivyo?
Ndiyo
Kwa andiko hili wanatuthibitishia kwa imani yetu hiyo sisi tutakuwa na ghadhabu ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Nataka tulifanyie utafiti andiko taratibu, linazungumzia mwana wa Mungu, linazungumzia nini? Rudia taratibu.
Sawa sawa. Amwaminie, Yohana 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Hapo hapo tulia. Amwaminie mwana. Amwaminie mwana. Tafsiri yake nini?
Anayemwamini mwana, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Kwa maana atakayemkubali na kumwamini Yesu Kristo ana uzima wa milele, au sivyo?
Amwaminie mwana. Kuna Kiswahili amuaminie mwana. Anayemwamini Sheikh Saidi ana uzima wa milele.
Ndiyo.
Umeelewa? Wao wanasema wanataka Waislamu kwa andiko ile wakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ili wapate uzima wakati andiko halisemi kwamba sisi tuamini kwamba Yesu ni mwana.
Wa milele. Wa Mungu.
Umeelewa?
Sawa.
Au hujanielewa Sheikh Saidi?
Limeishia mwana. Kwa maana sawa.
Twende hiyo na Mungu hiyo hiyo twende. Hujanielewa bado. Amwaminie mwana. Wao wanasema kwa andiko hilo Waislamu ili wapate uzima wa milele waamini Yesu ni mwana wa Mungu, wakati andiko halisemi ili tupate uzima wa milele tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Linasema hivyo?
Hapana.
Amwaminie mwana. Hapa tumetofautiana. Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Sisi tunasema ni mtume wa Mungu, sawa?
Wa Mungu. Sawa sawa.
Wao Wakristo huyu Yesu huyu wanamwamini kama mwana, sisi huyu Yesu tunamwamini mtume.
Wa Mungu. Wa Mungu.
Twende kwa tafsiri yako, amwaminie mwana ana uzima wa milele. Huyu si wao si wanamuita mwana, na sisi tunamuita nani?
Mtume wa Mungu.
Huyu tunamwamini hatumwamini?
Tunamwamini.
Hatuna uzima wa milele?
Tunao.
Sasa tunakosana nini?
Sawa sawa.
Haujanielewa Shebato. Ngoja nifungue akili. Kuna neno kuamini, sawa? Na kuna neno kuamini kuwa huyu ni mtu fulani.
Elewa? Kuna neno kuamini na kuna neno kuamini huyu ni mtu fulani. Amwaminie mwana. Wakristo wanasema huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi tunatakiwa tumwamini. Kumwamini kipi? Kwa kile alichokisema. Sio tuamini kwamba huyu ni mwana.
Wa Mungu.
Sasa hujanielewa wewe rafiki yangu wewe. Hatutakiwi kuamini. Aya inasema amwaminie mwana ana uzima wa
milele.
Hawa watu wawili si tunabishana. Huyu Yesu wa Kristo anasema mwana wa Mungu, si tunasema mtume wa Mungu. Tafsiri ya Wakristo inasema ukimwamini mwana una uzima wa, sio ukiamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu una uzima.
Wa milele. Wa milele.
Ukimwamini mwana, wao wanasema yule Yesu ni mwana. Sisi tunatakiwa tukimwamini tuna uzima wa milele.
Wa milele.
Tafsiri yao ni mwana. Sisi hatuamini kama mwana kwa sababu andiko halikuja tuamini kama mwana, ila tunatakiwa tuamini.
Mwana.
Tuamini nini? Unaelewa?
Ndiyo.
Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Wala.
Mtume ameamini na Waislamu nao wameamini,
Sawa sawa.
wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaika yake, vitabu vyake na mitume yake. Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo Waislamu kwa sababu Yesu ni mtume wao wana amini, ingawa huyu mtume wa Kristo wao wanamwita mwana wa Mungu.
Amin. Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kitendo kipo katika kumwamini, sio kuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kiswahili kigumu.
Sawa sawa kabisa. Kweli kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamwamini Yesu.
Kweli kabisa.
Wao Wakristo wanavyomwamini Yesu, wanaamini wao kama mwana.
Wa Mungu.
Sisi hatuamini hivyo, ila tunamwamini kama mtume.
Wa Mungu.
Kwa hiyo kitendo cha kuamini bado kipo pale pale.
Pale pale.
Na andiko linasema ukimwamini mwana una uzima.
Wa milele.
Wao wanamwita mwana, lakini ili upate uzima wa milele kuna kitendo cha kuamini, sio kuamini kama mwana. Andiko lisema kuamini.
Kuamini.
Na sisi tunaamini huyu ni mtume. Katika Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo sisi imani yetu tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu. Wakristo wanasema ni mwana wa Mungu. Mtu mmoja tumetofautiana katika kumpa cheo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Hawa wanampa cheo cha uwana, sisi tunampa cheo cha utume. Sisi tunaamini kama huyu mtume, wao wana imani yao kwamba huyu mwana wa Mungu. Neno kuamini limebaki pale pale. Sisi tunaamini na wao wanaamini. Wao wanaamini kama mwana, sisi tunaamini kama mtume anayemuamini.
Lengo kuamini tu.
Sante sana. Haya hapa ipo kuamini, sio kukubali kama mwana.
Sawa sawa.
Zaidi umeelewa? Sasa ndo umeelewa eh?
Nimekuelewa. Nimekuelewa sasa.
Rudia tena sasa utaelewa vizuri.
Amwaminie mwana
Amuaminie mwana, sio amuaminie Yesu kama mwana.
yuna uzima wa milele.
Ukimuamini mwana una uzima, sio ukiamini kwamba huyu Yesu ni mwana.
Wa milele. Wa Mungu.
Ukimuamini mwana yuna uzima.
Wa milele.
Neno limetumika kuamini. Wakristo wanaamini kama mwana, Waislamu tunaamini kama mtume. Kitendo cha kuamini kipo pale pale. Ndicho kwa kitendo hiko wewe umeamini kama mwana, sisi tunaamini kama mtume, tuna uzima wa milele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pagumu Sheikh Saidi hapo eh?
Tena sana, tena sana.
Yaani pagumu sana kwenye Kiswahili kupaelewa hapo, pagumu sana. Haikusudiwi mwana, tunakusudia kuamini.
Na ndo maana wengi wao Sheikh Shafi wanakuita mwalimu kwa sababu ya ujuzi wa Kiswahili na pia vile vile kukiweza kukichambua na kukitolea maana tofauti tofauti, nini kinamaanishwa, kuna maana zile za ndani.
Nini kina ndiyo.
Kuamini kupo pale pale, ila unaamini kama nani?
Asante sana. Nani?
Mwana wa Mungu, mtume wa Mungu.
Na hapa anayemwamini mwana, sio kwamba wewe unaamini kwamba huyu ni mwana wa anayemwamini mwana.
Wa Mungu.
Kuna mtu ana mwana, jina lake mwana, tunatakiwa sisi tumuamini. Hawa wanasema huyu mwana, sisi tunasema mtume. Tumetofautiana katika kujua kile cheo chake.
Sawa sawa.
Hawa wenzetu wanatuambia nyinyi huyu mnamuita mtume huyu, si wenzetu tunamuita mwana huyu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi namuita mwana, mimi namuita mtume.
Sawa sawa.
Atakayemwamini mwana. Wakristo wanasema atakayemwamini mwana, sisi tunasema atakayemwamini mtume. Neno kuamini linabaki pale pale, na ndio maana Yesu akasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua kuwa wewe ni Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Pale pale.
Kwa hiyo kama unataka uzima wa milele sharti uamini kwamba Yesu katumwa na Mungu, na sisi tunamwamini huyu kwamba katumwa na Mungu, japokuwa wao Wakristo wanamwamini kama nani?
Sawa sawa. Na Mungu, mwana wa Mungu, mtume wa Mungu.
Mwana. Sisi tunamwamini kama nani? Mtume. Kwa hiyo kitendo kinachojadiliwa hapo sio mwana wala mtume. Kitendo kinachojadiliwa hapo ni lile kuamini.
Sadakta. Sadakta. Nadhani kwa faida ya wote watakuwa, kwanza mimi binafsi nimeelewa. Mwanzo nilikuwa sijakuelewa namna hichi Kiswahili kilivyo, kwa kuwa mimi sio mtaalamu sana wa haya maandiko.
Ndio.
Lakini vile vile kwa faida ya watu wengi ambao wanatutazama na kutufuatilia watakuwa wamekuelewa, lakini vile vile kupitia kipindi hichi wametuelewa nini andiko hili linakusudia.
Nimefafanua kisomi, yaani watu wajue topic iliyokuwepo ni neno kuamini, sio mwana wala mtume.
Sawa sawa. Mimi.
Hii mwana mtume ni utambulisho wa huyu mtu, lakini kikubwa ni kuamini.
Sawa sawa.
Umenipata?
Nimekupata vizuri. Lakini pia tunaweza kuhama katika kipande hichi kwa kuamini kwamba tumekimaliza kwa aya hii, namna ulivyoichambua kwa elimu kubwa sana.
Anamtia ujinga tu, elimu yake ndogo, siwezi kutoa madini kwa mtu mjinga kama huyu.
Kwa elimu kubwa sana. Ni kweli naona leo hata uongeaji wake sio kwamba unatumia nguvu, umerelax sana.
Kwa sababu ni mtu ambaye asiyekuwa na maarifa hata kidogo.
Ehe. Sawa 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 sawa. Lakini ipo alizungumzia hadithi ya Mtume na akasema ni hadithi sahihi kabisa, ambayo kwamba alizungumzia katika hadithi ile akitoa maana kwamba atayebadili dini muweni, man badala dinahu faqtuluhu. Je, Sheikh Shafi, kweli huyu mtu atakayebadili, kwa maana kutoka kwenye Uislamu anavyozungumzia hadithi ya Mtume, anatakiwa auawe? Huyu mtu anatakiwa atoke vipi ndo auawe? Au kitu gani tukione kakifanya namna alivyotoka, sasa huyo hukumu yake anatakiwa auliwe? Hii hadithi.
So Uislamu kwamba mtu katoka tu auawe. Uislamu mtu katoka anafikishiwa ujumbe, analinganiwa, anafanyaje, akikataa la ikraha, kuna kulazimishana katika dini.
Fi dini
Kad tabayyana rushdu minal ghayy, kila kitu kipo wazi.
min alghayy
Ukiamua kufata njia hiyo, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura.
wa imma kafura.
Kwa hiyo kwa nini sasa auawe? Kuna vipengele vingi vya kupita mpaka anauawa. Atakuwa amefanya nini mpaka auawe? Qur'ani 4:137.
Do. Qur'ani 4.
137. Surati Nisa aya 137. Embu ifungue uitazame.
Sawa sawa. Qur'ani 137 inasema hakika walioamini.
Anza juu kwa Kiarabu chake.
Aya, bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina amanu thumma kafaru,
Twende kwa Kiswahili.
hakika walioamini Kisha wakakufuru.
Mungu anazungumzia huyu alikuwa Muislamu kaamini, kisha akakufuru, yani akatoka kwenye Uislamu.
Thumma amanu thumma kafaru
Kisha akarudi tena kwenye Uislamu, kisha akakufuru tena.
thumma zdadu kufra
Lakini kule alipokwenda akazidisha ukafiri wake kweli kweli.
lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila.
Mungu huyu hamsamei huyu, sasa anatakiwa, ndiyo sheria inasema huyu auawe, lakini atauawa ikiwa hakukupigeni vita katika dini yenu, katika 68 Qur'an. Lakini ikiwa amezidisha ukafiri kule, anatukana, anagombanisha watu, anatenganisha watu, anausema vibaya Uislamu, yani amezidisha ule ukafiri wake, anatupiga vita kweli kweli, anamkufuru Mungu kweli kweli, ndio anatakiwa afanyaje sasa?
Au
Auawe, kwa sababu analeta maasi katika dunia, analeta maasi katika ardhi. Ndio maana thumma zdadu kufra, kisha akazidisha ule ukafiri.
kufra.
Na sio Qur'ani tu, mtu asiseme Qur'ani hiyo, ndio maana nasema huyu hajui Biblia. Msema Walawi 24:16. Huyu hajui Biblia huyu. Ndio maana nasema tunaongea na mtu ambaye upeo wake mdogo sana, hajui anachokizungumza. Asiseme Qur'ani tu. Soma 24:16 Walawi.
Inasema, na yeye atakayelikufuru jina la Bwana
Na yeye atakayelikufuru, thumma amanu thumma kafaru, kwenye Qur'ani.
kafaru.
Na hapa atakaye likufuru,
Likufuru, sawa sawa, jina la Bwana,
jina la Bwana, yani akafanya maasi ya kupingana na Mungu.
hakika atauawa.
Biblia inasema hakika atauawa. Endelea.
Mkutano wote watamuua kwa kumpiga kwa mawe,
Tena huyu atapigwa na mawe na mkutano wote.
kama ni mgeni, kama ni mzalia.
Kama ni mgeni, kama ni mzaliwa.
Hapo atakapolikufuru jina la Bwana atauawa.
Sasa shida iko wapi?
Do.
Sasa watu Sheikh Said elimu hawana, shehe wanapenda kutukana tukana tu kukashfu, lakini hawasomi vitabu. Yaani mtu anatafuta hapa nipata sababu ya kusema Uislamu, hapa nimepata sababu ya kutukana Uislamu. Wewe Uislamu huwezi kuutukana. Kiislamu kitu kiko paka perfect, kimekamilika. Usione sisi tunafanya hii kazi kwa Tanzania si mazuzu. Sisi tunafanya hii kazi kwa kuielewa na kuijua Qur'ani, ukweli wa kujua, ndio maana tunafanya hii kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani wewe utacholeta hoja katika Qur'ani ni cha kitoto, hakina maana hata moja. Chote cha kitoto kinakuwa. Umeelewa je zaidi?
Nimekuelewa sana.
Malizia na Luka 19:27. Luka 19:27 Sheikh Said unatafuta hapa kitabu cha Luka hiki, unakuja mstari wa 19:27. Luka 19:27 hii hapa.
Luka 19:27 inasema, tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, tena wale adui zangu wasiotaka nitawale,
Rudia tena. Nitawale au
waleteni hapa. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, kumradhi nilisema nitawale.
wasiotaka. Ndio.
Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu.
Unajifunza. Sasa hivi watu hawajui kitu shehe. Shehe, mimi mpaka Muislamu hivi nimesimama kwenye Uislamu Sheikh Said, najua ninachokifanya. Na ndio maana nasemaga Waislamu hakuna hoja hata moja, wala msiumize vichwa.
Ndio.
Zileteni kwetu sisi tutachambua hoja baada moja, wala sikuumeni kichwa. Hakuna maswali ya msingi hata moja. Wala huyu mimi ni clip yake ipo kabisa, anasema yeye alishawishiwa kusomeshwa, sijui kupelekwa wapi na ndacha ipo. Director akiona vizuri atatuwekea, lakini ipo.
Sawa sawa.
Kuna jengine au tufunge kipindi?
Tuwaambie tu kwamba, ama tumwambie kwamba sio Uislamu tu kwamba unaweza kwa kuwa kwenye hilo, na kuna taratibu zake.
Na kuna taratibu sasa.
Sio tu umetoka tu hiyo, hapana.
Hata serikali hizi unaona si watu wanahukumiwa kunyongwa.
Kuna taratibu kwanza.
Kuna taratibu.
Ikifika hatua hiyo ndo utafanywa hivyo.
Ndio utafanywa hiyo.
Lakini sio kushtumu tu Qur'ani, hata maandiko ya Bible.
Usitumu tu.
Hiyo yanasema hivyo.
Atakaye kufuru jina la Bwana atauawa.
Ehe. Watauawa tena kwa kupigwa mawe kwa mkutano wote.
Mawe na
Tena ikafika hatua yule sasa atakaye asiyetaka awatawale aletwe mbele yangu niwachinje.
Ni watawala, ni wachinje mbele.
Kwa sisi sio Uislamu tu, hata Biblia.
Vitabu vilivyopita, maisha ya Waislamu wa huko ndo alikuwa haya.
Ehe.
Mungu aliweka sheria zake maalum.
Ikifika hatua hiyo basi utauawa.
Sasa wewe unasema leo umetoa, tunatakiwa tukulinganie sisi wewe. Ndio maana tunakulingania, umekosea, umesoma ni vizuri bwana, tusome vizuri.
Sawa sawa.
Sisi tupo wenye elimu zetu za dini hizi, tupo.
Sawa sawa. Na hapa tunajifunza kitu kwamba Uislamu inazingatia sana amani. Yaani ikifika hatua mtu ambaye ana mvunjifu wa amani basi hatakiwi kuwepo.
Uislamu unazingatia sana amani, sana tena sana, tena sana, ndio dini ya amani.
Sawa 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 sawa
Islam maana yake amani. Sasa sio kwamba utoke tu ukate kichwa, yaani umepitia stage nyingi sana katika sheria za Kiislamu.
sawa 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 sawa.
Mpaka unafanya.
Tumalizie andiko la mwisho ambalo kwamba alilitoa katika Qur'ani, Surati Nisai aya 171, sura ya 4 aya 171, na akisema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lilo lilio kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake. Sasa hapa tunaweza tukakomea hapa kwanza kabla hatujaenda mbele. Yeye alisema kuhusu Mariam, neno lake na ni roho yake. Lakini Sheikh Shafi hapa anataka uniweke wazi kwa niaba ya wote. Je, kweli tafasiri hii inasemaje? Ni roho yake kwa maana Mungu aliweka na ni neno yake. Hii roho kweli roho yake na ni neno lake, kwa tafasiri yeye alivyoitafasiri ametafasiri sawa sawa.
Kwanza neno roho. Tuzungumzie ete neno kwanza, neno lile, neno lenyewe, neno lile. Hapa kuna kitu sana cha kujifunza. Sio Yesu peke yake ndio neno la Mungu. Kwa mujibu wa 33:6 Zaburi, mbingu zilifanyika kwa kinywa cha Bwana. Mungu alisema kuwa, ikafanyaje? Ikawa.
Kawa.
Kuna lile neno la uumbaji. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kufaya.
Hili ni neno linalotoka lile mdomoni kuwa, basi likawa. Kwa hiyo lile neno linaitwa neno la uumbaji. Sasa ukisema kwamba Yesu ni neno la Mungu, ndiyo, si neno ambalo Mungu kasema kuwa likawa. Kwa hiyo linakuwa neno.
Sawa.
Hata mimi na wewe tulizaliwa kwa nini? Kwa neno. Hem, tusome kwenye Biblia Yakobo 1:17, tumkange kwa mafuta yake.
Sawa. Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Endelea.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Umeelewaje? Na sisi ni neno la nani sasa? Si la Mungu.
La Mungu.
Kuwa ukawa. Sasa unasemaje Yesu ni neno peke yake?
Sio
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
fayakun
Kuwa basi ukawa. Kwa hiyo linalotoka mdomoni ndiyo neno. Kwa hiyo hata mimi na wewe tumeumbwa kwa neno la Mungu, kuwa tukawa. Mbingu ziliumbwa kwa neno la Mungu.
la Mungu.
Sasa shida nini? Hapa kuna uelewa vipi hujaelewa? Lakini pili akasema roho, roho yake. Hakuna tafsiri katika Qur'ani roho yake. Irudia kama kuna roho yake. Anaongeza ongeza maneno tu.
Sawa. Kwa faida ya sote. Enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lilio kweli.
Ndio.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake.
Yeye anasema roho yake Mungu.
Ni roho iliyotoka kwake, sio roho yake.
Tafsiri hiyo kapataje? Yeye anasema roho yake iliyotoka kwake. Roho ni mali. Soma Ezekiel 18:4. Roho ni mali ya nani?
Ezekiel 18:4 inasema, tazama roho zote ni mali yangu.
Natosha.
Tazama roho zote ni mali yangu.
Kwa hiyo Mungu anasema roho zote ni, kwa hiyo roho iliyokuwepo kwa Yesu ilikuwa ni mali ya nani?
Mali yake ya Mungu.
Sio roho yake Mungu. Tafsiri vibaya. Yaani kama mkate kwenye chai eh?
Sana sana sana
Sisi tumesomea haya mambo Sheikh Saidi.
sana sana.
Tumesomea sana sana mpaka tunaamua kuupigania Uislamu. Basi tuko vizuri, tumejizatiti na kwa uwezo wa Allah. Lakini tupo tumesoma na tunafanyia kazi, na mtu anapojaribu kukosoa hatuwezi kukubaliana naye. Kwa hiyo tuko vizuri Sheikh Saidi, wala usio na wasiwasi. Kwenye dini mtu kuchafua Uislamu, huwezi kuchafua, sisi tupo Uislamu, muda Mungu atuchukue. Lakini huwezi, ndio maana nawaambia Waislamu, jengeni vimadarasa viwili vitatu, nirithishe elimu hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi kuna siku nitaondoka kwenye maisha, angalieni watu wenzenu wanavyopambana hao.
Sawa sawa.
Tunatakiwa tupate vijana wasome, warithi elimu, na wakipata mwaka mmoja tu tutakuwa na watu wapambanaji.
Sawa.
Kwa watu wanaosumbua sumbua kuchokola Qur'ani hawachomoki. Tutapambana kweli kweli kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Kwa hiyo tuwaombe Waislamu kama kwa wasaidie dini yao hii, vifaa nini nini. Kuna swahibu wangu mmoja yeye ametupromise kwamba atatununulia kifaa cha live, Allah amfanyie wepesi, amfungulie katika mambo yake.
Sawa sawa. Amin. Sawa sawa.
Kuna rafiki yangu mwingine naye ameahidi. Kuna wengi tu marafiki zangu wameahidi kufanya hizi kazi, basi tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika maisha yao na wafungulie milango ya riziki na kutukutane Firdausi na Bwana Mtume Muhammad.
Amin. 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 Amin inshallah.
Kwa hiyo babu maftuhun, mwenye kutaka kusaidia dini asaidie.
Allahumma amin.
Mimi shida yangu kubwa sana kupata sehemu ya kusomesha sana. Natamani sana vijana wao wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kuchukua elimu hii inshallah ya hoja, ili mbeleni tupambanie Uislamu inshallah.
Inshallah, inshallah. Sheikh Shafi, tunakushukuru kwa muda wako kuwa pamoja nasi tangu hapo awali mpaka hivi sasa.
Asante sana.
Lakini vile vile kwa hili lililotokea ambalo kwamba leo Sheikh amelijibu kwa mapana zaidi, yeyote ambaye kuwa ana wasiwasi asifanye haya maamuzi ya kuritadi au kutoka katika dini yake ya Kiislamu. Kwanza tujue shida nini ili tuweze kukusaidia pale ambapo wewe unakuwa na wasiwasi. Lakini vile vile kama alivyosema Sheikh, mlango uko wazi kwa mwenye utayari wa kusaidia dini. Najua watu wengi wafanyaji ni wengi, lakini je, una uwezo nalo? Shekhe yupo kulisemea, kusafiri kwa ajili ya hilo, lakini anahitaji kuwezesha safari, kwa maana usafiri, vifaa hivyo vya kurusha live pale ambapo anapokuwa huko sehemu anapokwenda, basi matukio yawepo, sio tu tuje kusema hapa kuna changamoto fulani, changamoto fulani ambazo wewe hujaziona, lakini tunahitaji nyinyi muone hayo matukio. Na utayaona vipi? Basi changia kwa vifaa vipatikane, changia kwa watu kutoka kuweza kusafiri ili waweze kurekodi matukio haya, uweze kuyaona live ukiwa sehemu mbalimbali na sehemu za nchi tofauti tofauti. Kwa kufika hapa tunasema leo tumekomea kipindi chetu. Tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa kuifuatilia channel ya Ustadh Shafii Online TV. Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.